Karibu Muhammad, Sheikh Muhammad Abdo, ndio tunavyomwita Muhammad Abdo bin Sheikh Muhammad Dhikri. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wa saddid lisani bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ma'ashara almuslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Miaka miwili mitatu kama hivi nilipewa nafasi pale kusema, ilikuwa kwenye hafla gani sikumbuki tena. Nikawaomba mashehe zangu wao wasiangalie nasabu yangu mimi. Nasabu ya kuzaliwa ni nzuri, lakini nasabu ya kusoma sio nzuri. Kwa hivyo wakitaka kunipa nafasi waniambie mwaka mzima kwamba mwakani wewe utasema, ili nianze kuandaa andaa, niseme hiki niseme hiki. Sheikh Yusuf hakufanya hivyo kwa kuamini tu. Yule mzee Athmani yule alipokuja chuoni yule alitukuta tayari sina mwalimu Yusuf yule bwana. Nasema uongo bwana. Sasa yeye aamini tu kwamba kuna mistari alinifundisha naijua, sijui tena. Miaka 40 imepita sasa, hata zaidi. Huko ni mkubwa sana, usimuone hivi ana umbile dogo, simfikie hata kwa kupapasa huyo. Si ni watoto wadogo, ni mtu mzima. Basi nawaomba ndugu zangu, turekebishe kwanza nia zetu. Yaqulu Allahu jalla wa ala, fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Hii ni Qur'an. Mnaweza mkaona jambo kama halikwenda vizuri vizuri hivi, kumbe Mwenyezi Mungu ana siri kubwa. Fanya jambo lenu liwe zuri, liwe kubwa, liwe na fadhila kubwa. Tulipokuwa tunataka kufanya samaa, fanye kwanza maarudhati, alafu tufanye samaa na hali ya hewa kule nje. Mbona mvua yataka kutuharibia haribia mambo? Nataka turekebishe hapo. Mwenyezi Mungu kwa utashi wake ametuleta msikitini katika ardhi hii hapa na nyinginezo. Hakuna ardhi tukufu kama hapa mahali tulipo. Mwenyezi Mungu ametuondoa makusudi kule, tuje tufanye mambo makubwa haya msikitini. Wow. Ndio mahali pa darsa, na zilisemwa darsa hapa. Zile darsa, usione hawa watoto wengine wadogo, sio re wanaifanya lamu. Ile imepita. Hiyo re aliyoifanya lamu ndio re hiyo hiyo. Sawa sawa. Si inategemea huku alikozaliwa kumshape mpaka re akaitamka kwamba ni re, kazi kubwa sana. Unaelewa? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba wameshindwa kutamka, sio? Na Mtume pia akawachukulia udhuru, acheni hawa. Mtume yupo nao washindwa kutamka, itakuwa leo wasikia watu sijui watoka wapi huko Manyara gani sijui nani. Haya maneno ninayosema hapa ni makubwa, na hizi darasa za hapa ni kubwa. Nikafikiri nishike katika moja katika hizi pia sipati, maana darasa mimi kwa kawaida zinanivuruga. Mungu amenijalia nasikia sikia kidogo, sio si sana, kidogo nasikia. Sasa darasa zikitolewa hapa zinanivuruga. Kila darasa naiona nzuri, nitashika hii, halafu yaja nyingine nzuri, nitashika hii, mpaka navurugikiwa kabisa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tubarakabishe nia zetu kwamba Mwenyezi Mungu Ametuleta kwenye jambo bora sana, kufanya samaa na kufanya maarudhati msikitini, ndio mahali pa darasa haswa msikitini. Sijui Sheikh mwenyewe kama atafikiria katika hafalati zetu nyingine tukusudie kuna darasa, kuna jambo litafanyika dakhil almasjid, ndani ya msikiti. Ni uongozi utapanga, lakini humu kuna baraka kubwa. Leo tumeondoka na habari kubwa. Wenye macho hapo wameona tumeondoka na habari kubwa. Lakini mbali na maarudhat tumesikia na samaa. Samaa alianza kijana mmoja hapa alisoma Qur'ani ile ya kuimba. Sheikh Abdullah Ayubu anasema Qur'ani ya kuimba. Samaa ilianzia pale. Sio hizi bismillah maulana btadaina, ilianzia pale. Inna taghniyata bil Qur'ani samauna. Samaa imeshaanza pale, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Samaa tayari. Inna taghniyata bil Qur'ani samauna. Qur'ani ni samai yetu sisi watu wa masharabu haya. Akisoma ule Qur'ani tu alafu tukaondoka, ndio tumemaliza samai hiyo pia. Na samai inatukumbusha, wallahi lazim, samai inatukumbusha aslul wujudi samauna fi qawlikum. Mwanzo kabisa hatupo, Mwenyezi Mungu anasema kuweni, tukawa. Ni samaa. Samaa ni kusikia. Aslul wujudi, asili ya kupatikana sisi. Samauna ni kusikia kwetu, fi qawli kun, pale Mwenyezi Mungu aliposema kun. Fihi nakunu, katika kauli hiyo sisi tukawa. Wa nahnu ainul mantiq, na sisi ndio tunaokusudiwa. Kwa hiyo Qur'an ina nini? Samaa inatukumbusha tangu kuumbwa. Tukisikia samaa ni mahali petu sasa pa kuchukua maamuzi ya kurekebisha kila mtu taksiri zake alizonazo baada ya kusikia samaa. Mimi si nilisikia samaa kule nikaambiwa kuwa nkawa. Leo nakumbushwa hapa, turudi kule ili urekebishe, kwa sababu kule tulikotoka halafu tutarudi. La shaka kule tulikotoka halafu unarudi rudi vipi? Ndio hoja. Sasa samai itukumbushe, na alhamdulillah imetukumbusha. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu, kila mmoja achukue juhudi ya kurekebisha zile taksiri ambazo anazijua. Huko tunakokwenda ni kugumu sana, kugumu sana. Sasa mahali pa kurekebisha taksiri tulizonazo, wala si kuanzia kesho Jumamosi. Jumamosi tayari, Kiswahili Swahili zetu tunasema ni Jumamosi, lakini hivi sasa ni Jumamosi tayari, sio? Hakuna muda wa kungoja. Ni hapa hapa tumemaliza samaa, ni hapa hapa kila mtu hatie nia. Vile nilivyoingia msikitini, insha Allahu taala nisitoke kama vile, mimi niwe mtu mwingine. Tumuombe Mwenyezi Mungu hapa hapa msikitini, kila mtu akusudie kwa dhati kabisa. Mauti ndugu zangu, habari yake mbali, hana formula, hana formula. Mtu yote aweza akadokolewa saa yote tu hapa, sio? Sasa wasema kwamba basi yale ya kwangu nitayafanya kesho, kesho kutwa, kwa ahadi na nani? Kwa kiaga na nani? Habari ya kesho na kesho kutwa kwa kiaga na mwenzio nani? Ni hapa pa msikitini tumepata bahati, tumekumbushwa msikitini, tukumbuke msikitini na tuchukue hatua msikitini. Tukitoka ni watu wengine. Mwenyezi Mungu ni mkarimu sana, ukimwelekea sawa sawa, sio? Kwa nini asikusamehe? Kwa nini anachuki na wewe? Hata na mambo yetu mengine. Said Ali bin Ahmad al-Badawi anasoma kwa nyinyi ni watu wa ala, sijui mimi sielewi mambo haya, simo kabisa. Kasida ile aliyoandika yeye mwenyewe asema hivi, swaha qaulun inna samaa dawau, mwenyewe ndivyo alivyoiandika. Lakini sisi tukawa tunasoma swaha qauli anna samaa dawau. Sheikh Yusuf hapa wewe atakuja tutafsiria kwa nini yule kasema hivi na kwa nini sisi tukaimba hivi.
Ni dawa kweli kwa maradhi yote, lakini nafu inda ashabi dhauq wa tiba'in salimati la khafa. Watu wenye uonjo wa imani, imani yao imekaa vizuri, wana tabia zilizo salama, watapona kwa maradhi yoyote. Lijamil amradhi fihi shifau. Sasa swali, mbona hatuponi? Si katika sahabi dhauq wala hatuna tabia salama, bal linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Kila mtu anajijua, hata akitupiga piga story hapa, lakini kila mtu anajijua. Chukua hatua kwa hayo unayoyajua. Kila mtu achukue hatua kwa hayo anayoyajua. Mbona tutapiga samai nzuri namna hii, halafu mbona hatuponi? Kila mwenye matatizo yake yako pale pale. Pale pana vitu viwili alivivua pale Saidi Ali Ahmad al-Bada, lakini nafu inda sahabi dhauq wa tiba'in salimati la khafa. Tunazo sifa hizi? Kama hatuna hizo basi tutakuwa tunaimba tu, lakini kweli samai ni dawa kweli. Akaifasiri Said Muhammad Said al-Bidh, sikiza ya sawa, samai ni dawa imejaribiwa. Swali ni Mtume. Tusirefushe muda, umekwenda sana, wala maneno haya hayatafaidisha sana kama yale yaliyosemwa na wale watoto wale wamesema maneno makubwa. Mwenyezi Mungu awaongeze. Ja'alana Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.